Sasa bro, ni yako unataka kuniua ama vipi? Maana tuko zoezi lakini naona kama unataka kuniua ulikuwa.
Unajua mdogo wangu, umepagusa sipo sana siku ya leo. Tangu ulivyonikimbiza kule kukimbizana mimi na wewe, nimepanda leo kufue fue kisasa. Leo nipo bro wako, kesho sipo. Kwa hiyo nakupa haya kukuonesha kwa kama wako wewe. Nikipata leo ambayo ya maharibiko kwenye maisha yangu, wewe utakuwa ni msaada kwangu.
Sawa bro, hamna shida lakini angalia muda mwingine utakuja kuniua kweli ujue mdogo wako. Afu tuko wawili tu nyumbani.
Mimi si mdogo wangu, muda umeenda sana. Nadhani bi mkubwa yuko peke yake kule, si unajua? Mimi sitaondoke tu sasa hivi.
Mnatoka hapa watoto nyie, maana naona mmechafuka kama hivyo. Ndio mnatoka kwenye mambo yenu. Hamjayaacha bado.
Ah, bi mkubwa si unajua mwanao Maniga huyu. Kila siku aishi utundu huyu. Yeye kimbizana ile chini kwa bondeni huko. Ah.
Nilijua tu. Maana si kwa kuchafuka huku. Hamjaacha mambo yenu. Sasa humu ndani leo kuni hamuna. Nataka mtoke mwende zenu huko mkanitafutie kuni muniletee. Sawa?
Mama, mimi leo sendi, anakwenda bro kwenda kutafuta kuni leo zamu yake. Mimi leo bondeni kule sendi.
Yaani bi mkubwa mtoto wako ana adabu sana. Yaani mimi niende nikachukue kuni kule bondeni. Angalie mdogo yumo ndani. Bi mkubwa hapo mimi leo kama atuli hapa leo hapa kisakuni leo basi. Lakini ule maende la hivyo siendi popote.
Mimi ninachotaka hapa ni kuni. Kwa anaenda nani anaenda nani mimi sijui. Sawa? Maana kila siku kazini kushindana shindana tu mara hivi mara hivi. Nataka kuni zifike hapa. Bila ya hivyo leo watu hawali hapa. Mkija mtakuta masufuria pale hamna kitu. Sawa? Nimemaliza.
Mama, mimi leo sendi. Kama hakupikwa na kusipikwa mimi sendi popote leo. Kila siku naenda mimi tu, yeye kawa nani bwana? Kila siku naenda mimi tu.
Yaani bi mkubwa, mimi leo tuepushe lizogo kwa udogo. Udogo nishamdunda sana siku ya leo. Mimi ngoja nikachukue kuni. Yes anakataa, mimi naenda. Kwa hiyo mkubwa leo anatumwa na mtoto, naenda mimi. Ila fresh.
Kandiba, kijana wangu, nakutegemea sana.
Yes boss. Ndiyo boss.
Nimekuita hapa kwa suala moja muhimu sana, kwa sababu sina muda wa kupoteza na mambo mengi sana ya kufanya. Unajua, nimekaa na kufikiri sana kuhusiana na lile suala la kumpofua jamaa. Hivi unahisi itakuwa ni suala zuri sana kupoteza ushahidi?
Bosi, mimi mpaka kwa sasa nahisi ni jambo zuri sana kutokana na jamaa ameshakuwa kipofu tena, hana uwezo wa kutoa ushahidi dhidi yetu. Ana uwezo gani wa kutoa ushahidi aliyakuwa ni kipofu?
Sawa, lakini kikubwa ambacho nahofia, unajua kipofu anatibika.
Kwa ndiyo kipofu anapona bosi, lakini sio hapa kwetu na sio kwa wakati huu. Hata inawezekana ameshafanywa dawa basi ameshakonga kabisa, ameshakuwa mzee. Kwa sasa hivi bosi, usijali, mimi niko pamoja na wewe bosi wangu.
Okay, mimi nakubaliana nawe hapo, ila swala moja nachokuomba, kisikia chochote kinaongelewa kuhusiana na yule kijana ambaye tumemuua, tafadhali usisite kuja kunipa taarifa.
Ndio
Maanake sasa hivi tupo katika wakati mgumu sana, inabidi tuishi tukiwa serious, kujipanga kwa chochote ambacho kitatokea baadaye.
Bosi, nikuondoe shaka na nikwambie kitu kimoja. Nakufa mimi ndo nakufa wewe.
Nashukuru kwa kusikia hilo.
Mimi niko pamoja na wewe kwa kila jambo bosi wangu.
Nashukuru na kutegemea. Nashukuru kusikia maneno yako ya busara.
Asante sana bosi.
Okay.
Haya, kakako Boni mpaka sasa hivi hajarudi. Au ndo kashaanza mambo yake huko?
Najua mama kaka kaondoka hapa kama kanuna hivi. Sasa lakini subiri nende nikamfuatilie. Na mimi mwenyewe palipo nina njaa kibao. Ngoja nende nikamfuatilie mama, sasa hivi narudi.
Maniga! Macho yangu. Macho yangu. Maniga. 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 Ah! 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 Maniga! Ah! Maniga! Maniga! Ah! Maniga! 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 Maniga!
Nini bro?
Maniga!
Nini?
Maniga! Sioni Maniga, sioni.
Nini tatizo? Nini tatizo?
Sioni Maniga.
Nini? Nini kaka?
Sioni.
Nini bro, tatizo nini?
Sikiliza, kila kitu unipeleke nyumbani, kila kitu toke nyumbani. Maniga sioni. Sioni kwa sasa Maniga. Sioni. Sioni Maniga. Sioni macho yangu. Sioni. Sioni.
Kaa hapa chini kwanza, kaa.
Vipi?
Wapi?
Kaa hapa chini kwanza bro. Hapa chini hapa kaka. Kaa hapa chini kwanza.
Kitu gani? Eh?
Mama.
Nini?
Sioni.
Huoni?
Sioni.
Huoni?
Sioni. Sioni macho yangu.
Kitu gani?
Sioni. Sioni. Sioni.
Nakuuliza kitu gani?
Sioni.
Eh?
Mama mimi mwenyewe sijui, mimi mwenyewe nimemkuta hivyo hivyo.
Hujui vipi wakati umetoka hapo umefuata kule? Ah. Mbona nyinyi watoto hivi lakini umefanya nini?
Mama mimi mwenyewe sijui, nimemkuta hivyo hivyo kaka.
Ah. Hebu.
Sioni. Sioni. Sioni.
Jamani tumnatafutia mie mtihani mie wallahi jamani.
Sioni. Sioni.
Ah. Basi bora upeleke hospitali basi. Ah. Hebu kwanza sogea huko. Ah. Basi baba. Hebu funua kidogo.
Sioni. Sioni. Naona giza tu, sioni.
Nyanyuka basi na wewe.
Mama, mama subiri kwanza. Subiri mimi nipeleke hospitali, wewe kwanza kajiandae, mimi
Basi basi
Sioni jamani.
hospitali bro.
mpeleke.
Maniga ndugu yangu.
Nenda kwanza kajiandae mama, nitapeleka hospitali, wewe utakuja moja kwa moja hospitali mama.
Maniga.
Inuka kaka, inuka.
Maniga sioni.
Inuka bro, twenzetu.
Sioni.
Inuka.
Mgonjwa wenu mmeshamtizama, anaonekana na tatizo la macho, na kulingana na tatizo lake la macho inahitajika milioni 10 ili aweze kutibika.
Dokta, ina maana hakuna kitu chochote chengine tofauti na milioni 10 mwanangu akapona? Mimi ninachotaka mtoto wangu apone dokta. Sina uwezo wa milioni 10.
Kwa kweli mama yangu, mimi sina njia nyingine ya kusaidia. Ili ukitaka mwanao apone inabidi upate hizo pesa. Zaidi ya hapo sina lingine la kusaidia.
Sawa dokta, nimekuelewa. Acha mimi niende nikahangaike. Kama nitafanikiwa kuzipata hizo pesa nitakuja nazo. Lakini kama nitashindwa dokta, sijui tena nitafanya nini dokta. Lakini basi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na na imani Mungu atanisaidia hadi mradi mwanangu apone.
Sawa, karibuni sana na imani Mungu atasaidia kwa hilo, ila pole sana.
Mwanangu, najua umepoteza furaha. Naona mwanangu huna raha. Lakini usijali, Mungu yuko pamoja na sisi. Utapona tu mwanangu. Najua kinachokupa mawazo kwa sababu tumeambiwa pesa nyingi sana tutoe. Lakini Mungu yupo. Hutaki kukata tamaa wala sisi. Mungu atakusaidia mwanangu. Mimi sipendi mwanangu kukuona hivyo unakaa na mawazo na huzuni. Kuwa na furaha basi japo kidogo baba. Utapona. Sawa?
Mama, mimi najua nyumba sasa hivi imekosa amani. Imeingia huzuni sana. Najua hali yetu ni duni sana. Hamna pesa kunitibu mimi. Acha mimi ni hivi hivi. Lakini mama, sitolifumbia macho na nifanyia hivi. Sitolifumbia macho ile swala nilivyofanywa hivi. Nitajaribu kufanya kila juhudi yangu na mdogo wangu kunisaidia na kulipiza kisasi.
Usijali mwanangu. Mungu atakusaidia. Usikate tamaa kiasi hicho mwanangu. Sawa baba? Halafu kwani ilikuwaje kuwaje mwanangu? Maana hujatuambia chochote. Tatizo ilikuwa nini? Eti baba.
Ni historia ndefu mamangu. Kwa hiyo historia hii mamangu leo nitakuhadisia. Lakini historia hii imebeba maisha ya watu. Ni hadithi iko hivi.